Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, tunakumbuka sakata la ugomvi uliokuwepo kati ya Said Mkola dhidi ya Ibrahim Class, na mambo mengi sana alikuwa amezungumza, kila mmoja amezungumza ya kwake baada ya watu hawa kutofautiana, na inasemekana hapo awali walikuwa marafiki wakubwa, lakini mwisho wa siku leo hii wamekuwa kama maadui, yani paka na panya. Sasa Ibrahim Class baada ya kueleza mambo mengi sana kuhusiana na uhusiano wake uliokuwepo kati yake yeye na Said Mkola, alikuwa amegusia baadhi ya mambo ambayo watu wameweza kumjia juu Ibrahim Class kwa kuona kwamba sio kama professional boxer kuzungumza yale mambo hadharani. Ibrahim Class kwenye baadhi ya mambo ambayo watu wameweza kumbeza na kumuona kama hakutumia busara kuyazungumza, cha kwanza alisema kwamba wakati anamsaidia Said Mkola ili kufika pale ambako yuko sasa, alijitoa kwa hali na mali, ikafika wakati mpaka kwenye mapambano ya Mkola ilibidi aweze kuongea na mpinzani wa Mkola ili aweze kumwachia nafasi apate matokeo Mkola ili aweze kusonga mbele. Yaani ni hoja ambayo inaelekea kwenye mlengwa wa kusema kwamba aliweza kufikia wakati wa kununua matokeo ili Said Mkola aweze kupanda chati. Yes, hoja ya pili ambayo Ibrahim Class watu wamempinga sana kusema hadharani kwamba Mkola ana tabia ambazo sio nzuri, hususan kwenye jambo la wizi, kitu ambacho watu wengi sana hawajakitafsiri katika namna nzuri, kumfanyia sparring, kumbadilishia mwalimu na kumtafutia game mbalimbali ili aweze kuonesha uwezo wake. Kwa upande wake Class anasema alikuwa chini yake ni kana kwamba ni bondia wake, lakini mwisho wa siku kijana baada ya kupata jina na nafasi ikabidi avimbe na kumwona kama Ibrahim Class sio mtu sahihi kwake. Sasa baadhi ya hoja hizo ambazo amezungumza Class, watu wengi sana wameweza kumpinga. Jambo la kusema kwamba ana tabia fulani za wizi sio vizuri, lakini pia kitendo ambacho watu wengi wameweza kulaumu na kuona kama boxing ya Tanzania haikui ni kile cha kununua matokeo ili mtu aweze kupanda chati, jambo ambalo watu wengi sana wameweza kulipinga hasa kwenye comment baada ya kuweka ile taarifa kuhusiana na kinachoendelea kati ya Ibrahim Class na Said Mkola. Lakini pia kwa upande wake Mkola kuna baadhi ya mambo alikubali ni kweli aliweza kujitokeza, lakini jambo la wizi alipinga, naye akatoboa siri kusema kwamba utofauti wake yeye na Class ni kutokana na Said Mkola kumkubali Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu Said Mkola anasema ugomvi na Class ulianza na alikuja kuona kuna mabadiliko makubwa baada ya yeye Mkola kupitia ukurasa wake wa Instagram kumposti Hassan Mwakinyo na kuandika kwamba maboksa wa Tanzania wana kila sababu ya kujifunza kutoka kwa Hassan Mwakinyo, kwa sababu ana mambo mengi mazuri ambayo anaweza kukufanya utimize ndoto zako sasa kwenye mchezo wa masumbwi. Sasa baada ya kuandika hiyo hoja na kumposti Hassan Mwakinyo, Said Mkola ndicho ambacho yeye anasema kilikuwa sababu kubwa ya kuchukia Ibrahim Class na kuona kama hayuko upande wake. Na yeye akasema kwamba ikabidi achukue upande ambao yeye anaamini, kwa sababu kwa upande wake Mkola anasema Hassan Mwakinyo ni kama role model wake, kwa hiyo kila kitu ambacho anakifanya Mkola anakiiga kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kumkubali mtu ndicho ambacho kimemfukuzisha kwenye kambi ya Ibrahim Class. Sawa, ngoja nisome baadhi ya comments za watu ambao waliweza kuchangia mjadala huu, ambao waliweza kuchangia kwenye sakata hili ambalo kila mmoja aliweza kueleza mambo yake. Alijitokeza Said Kar anasema, mimi kwa upande wangu Ibrahim Class kulaumu kwa kile ambacho kimetokea, lakini kitendo cha kusema kwamba ulifika wakati unanunua matokeo ili Said Mkola aweze kupanda chati, hapa kwa kweli sioni kama boxing ya Tanzania itakuwa, kwa sababu tunategemea kila mmoja aoneshe uwezo wake. Sasa kitendo cha kusema kwamba ulinunua matokeo, mimi kwa upande wangu sijakipenda kabisa. Sadiki anasema hii boxing ya Tanzania inaenda wapi jamani? Professional boxer kama wewe unasema kwamba kuna baadhi ya michezo huwa mnanunua matokeo, kwa nini mnatufanya mashabiki kuwa wajinga? Tuamini kwamba mna uwezo, kumbe tayari mmeshawaseti wapinzani wenu ili mnunue matokeo. Kwa hali hii hamwezi kumfikia Hassan Mwakinyo kutokana na mnachokifanya. Wenzenu hata kama wananunua matokeo hawawezi kusema hadharani kama ambavyo umezungumza wewe. Nilikuwa na kuamini sana, lakini kwa hili umenifanya nipate mashaka juu yako. Omar anasema kwani mtu akishakuwa kwa mzazi wake si anapaswa akajitegemee? Mimi kwa upande wangu sijaona kosa la Said Mkola kutoka kwenye kambi yako na kuelekea kujitafutia mwenyewe. Kama yeye mwenyewe ameona ameshafika wakati wake mzuri wa kuanza kujitegemea, ni jambo la wewe kumbariki na sio kumlaumu kila siku kusema kwamba amekosea sana. Yeye kwa upande wake anaona ameshakuwa, japo wewe unaona kama hajakuwa. Mwache aendelee na maisha yake. Yes, hizo ndio baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzungumza, hususan kwenye kile Ambacho aliweza kukizungumza Ibrahim Class. Je, kwa upande wako na kutazama mapambano kadhaa ambayo yamepita, unaamini ya kwamba kuna uwezekano wa kununua matokeo? Na kama ni kweli kuna mchezo wa kununua matokeo, wewe ulikuwa una ushauri gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.